Sote tunasikia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Allah na malaika wake wanamswalia mtume. Sasa tunapaswa kufahamu Mwenyezi Mungu anamswalia vipi mtume. Wengi tunafikiria Mwenyezi Mungu naye anasema ile ile Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi Muhammad au ya Rabbi salli alayhi wa sallimu taslima, au Rabbi salli na kadhalika. Wengi tunafikiri Mwenyezi Mungu pia anatamka hivi, lakini ndugu zangu, katika uhalisia iko hivi: sisi wanadamu na malaika ndio ambao hutamka haya maneno Allahumma salli ala nabiyyi Muhammad, sisi wanadamu. Lakini Allah yeye namna anavyomswalia mtume sio hivi ambavyo sisi tunamswalia. Tukumbuke Mwenyezi Mungu anapotamka neno anamswalia, yani rahma, yani tukisema mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma, yani Allah yeye ndiye anampa rahma mtume, anamrahamu, anampa rahma, sio na yeye aseme Allahumma. Yeye anapomswalia ni kumpa rahma mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpa rahma na amani mtume sallallahu alaihi wasallam katika huko wakati ambako yupo, na sio kutamka Allahumma salli. Hapana. Sasa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akaanza kusema tena Allahumma salli wa sallim ala, anamwambia nani tena Allahumma, na kati yeye ndiye Mola, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Allah. Kwa hivyo kiuhalisia Allah anapomswalia mtume ni yeye kumpa rahma na amani, kumpa, sababu yeye ndiye tajiri. Mimi na wewe na malaika tunamuombea rahma mtume kwa Mwenyezi Mungu, lakini yeye anapomswalia ni kumpa zile rahma, yeye anazitoa, ndo anamswalia mtume, lakini sio kutamka si rabbi au Allahumma salli wa sallim ala nabii. Hapana, hapana. Tunauelewa, tunaweza kuwa tumeelewa vibaya huko nyuma, lakini uhalisia ni kwamba Mwenyezi Mungu anapomswalia mtume sallallahu alayhi wasallam sio kwa kutamka haya ambayo sisi tunayatamka, bali yeye anampa rahma. Ndio maana ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad na kadhalika. Kwa ndugu zangu, hichi ndio ambacho ningependa pia leo tuweze kukumbushana, kwa sababu ni miongoni mwa vitu vingi vinavyopelekea kumjua Allah na kujua namna gani anafanya kazi na mengineo mengi. Kwa inshallah tukutane pia katika kipindi kingine, katika siku nyingine, Allah akitujalia wasaa. Nikutakia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.